Na kwa kuwa sasa mkandarasi mwenyewe ameahidi na consultant pia ameahidi kwamba sasa kazi hazisimami tena kwa sababu kila kitu kipo, advance imelipwa, permit mbalimbali zimeshapatikana, ununuzi wa vifaa umefanyika na unaendelea kufanyika kwa baadhi ya vifaa. Mimi nitoe maelekezo tu kwamba tutasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kwa spidi inayostahili. Wananchi wa Mpanda na wananchi wengine, taarifa zinaonyesha kabisa kwamba wanapata maji kiasi cha asilimia 60 badala ya asilimia 100. Sasa wananchi hawawezi kuwa kila wakati tunawatangazia tu kwamba kuna mradi wa miji 28 unaendelea na sasa hivi almost mwaka umeisha, hakuna walichokiona. Natambua kwamba mradi huu unaisha mwaka 2025, lakini sisi tungependa maji yaanze kutoka mapema kuliko huo muda wa mradi kuweza kumalizika. Sasa spidi tuliyoikuta tunaona kwamba ni spidi ndogo sana ya mradi. Niwatake wasimamizi wote kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu uende kwa spidi kubwa ambayo inazingatia vigezo vya ubora wa mradi kama vilivyo kwenye mkataba ulioingiwa na serikali. Hilo ni jambo la muhimu sana. Pale ambapo wakandarasi wamewasilisha vibali vya aina mbalimbali wanahitaji approval, basi ifanyike kwa haraka ili wasije tena wakapata vikwazo vya kushindwa kuendelea na mradi alafu ikaonekana kama vile wizara inawachelewesha. Tutaongea na viongozi wa wizara pia kwamba tunaomba sasa mradi huu usicheleweshwe kwa namna yoyote. Lakini kwa upande wa mkandarasi pamoja na consultant na wasimamizi, tunataka kuona kazi ya haraka, kazi inayozingatia ubora, kazi ya mapema na isiwe nje ya muda wa mkataba ambao umewekwa. Ameniambia hapa kwamba katikati ya mwezi wa tatu kazi itakuwa imefanyika kubwa sana na watakompensate muda wote ambao umepotea. Natarajia hilo, na mimi nataka niwaahidi tu inshallah mwezi wa tatu tunakuja tena, lakini mwezi wa tatu pia ni mbali, hata mwezi wa pili tutakuja, wa tatu tutakuja ili tuweze kuona. Tutakuja kupitia mkuu wa wilaya na kupitia ofisi yangu. Tunataka kuona kwamba huu mradi unakwenda mbio, unakwenda haraka, unakwenda kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Wananchi wa Mpanda hapa wamelia kwa muda mrefu kuhusu upungufu wa maji mjini na baadhi ya kata hazipati maji. Mheshimiwa Rais amesikia kile kilio, ametenga fedha, ameleta mradi hapa. Tunataka kuona matunda ya huu mradi, tunataka tuone mradi ukikamilika ndani ya muda wa mkataba kama ulivyopangwa.